Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imesema kila kijana atakayekutwa anaosha gari pembezoni mwa barabara za manispaa hiyo atapigwa faini ya shilingi 200,000 papo hapo, huku mmiliki wa gari husika naye akitozwa faini kama hiyo, na hatimaye wote kwa pamoja watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Mkurugenzi wa mazingira na udhibiti wa taka katika manispaa ya Ilala Bwana Abdon Mapunda amesema kumezuka tabia kwa baadhi ya vijana kugeuza maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo kuwa maeneo ya kuosha magari, huku maji wanayotumia yakitiririka barabarani na kusababisha kutuama, jambo ambalo ni uchafuzi wa mazingira.
Tunaendelea na operation hiyo na hatutaacha ili kuweka manispaa yetu safi na watu wasioshe magari. Kimsingi ukitaka kuangalia lazima tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani ikafika tarehe 9 Disemba mwaka 2016 alitangaza kwamba wananchi wafanye usafi na tujali usafi. Sasa inapotokea kwamba sisi tunafanya juhudi za usafi, wewe unakuja kuchukua gari, kuna sehemu za kuoshea magari, car wash na sehemu zingine, wewe unakuja kuosha barabarani. Kwanza kuna athari mbili, unachafua mazingira, vile vile unaharibu miundombinu yetu ya barabara, kwa maana ya ukiendelea kuosha unaharibu lami, hivyo gharama kubwa kwa halmashauri kuirudishia lami hiyo, hivyo haiendani na jinsi gani uchumi wa nchi unavyokwenda, kwa maana ya hasara ambazo unazotia halmashauri. Hivyo tumeona kwamba jambo hili tulisimamie na tuchukue hatua.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imemtaka mwekezaji wa mradi wa kituo cha mabasi cha Makumbusho kukifanyia matengenezo kituo hicho kama mkataba unavyomwelekeza kutokana na kujengwa chini ya kiwango na kusababisha kuharibika kwa kuwa na mashimo katikati ya eneo ambalo mabasi yanaegeshwa. Meneja msimamizi wa vituo vya mabasi kutoka manispaa ya Kinondoni Bwana Dismas Hafidh ameiambia Kurasa leo kwamba hali ya kituo hicho kwa sasa hairidhishi kutokana na kuharibika vibaya, na hivyo kama hali hiyo itaendelea huenda kituo hicho kikashindwa kufanya kazi.
Mkataba huu kwa upande wa kituo ni miaka 10. Miaka 3 kimesharibika, kimebaki mashimo. Je, kwenye hiyo miaka 10 kutakuwa ni nini na nini? Je, kuna haja gani Manispaa ya Kinondoni kukubali kupokea asilimia hiyo 15 na sisi kumwachia asilimia 85 wakati kituo hakiridhishi mashimo kama ilivyokuwa mwanzo? Ndio kwa maana Manispaa ya Kinondoni imekuwa na jukumu la kumwandikia paboreshe au kumuita kwa nini bado hajapaboresha. Athari zake ni kwamba ukiingia wewe ni unahitaji kuendesha kituo na amekubaliana asilimia 85 ije kwako, na kituo kinabaki mashimo vile vile kama kilivyokuwa mwanzo, hakuna haja wewe kupata hizo asilimia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Kawe jijini Dar es Salaam Bwana Yusuf Abdalla ameiomba serikali kuangalia namna ya kuwapunguzia wafanyabiashara katika soko hilo mlolongo wa kodi zinazofanana wanazolipa kama ushuru wa serikali, jambo linalosababisha wengi wao kulihama soko hilo na kwenda kufanya biashara zao kwenye mitaa wanayoishi. Aidha, mwenyekiti huyo wa soko amesema licha ya baadhi ya wafanyabiashara kuonekana kumudu kulipa kodi hizo, lakini hakuna maboresho yanayofanyika kwenye soko na kusababisha wafanyabiashara hao kuendelea kufanya biashara zao kwenye vibanda vile vile kila mwaka.
Tunayo shilingi 15,000 kwa mwezi manispaa pia. Hii 15,000 ndio ya pango, 6,000 ushuru wa manispaa, 6,000 nyingine ni ushuru wa soko. Ukichanganya hapo unapata kiasi kikubwa sana cha malipo ambayo inafanywa na mfanyabiashara mmoja, ni mzigo. Tumejaribu kufanya vikao vingi na kwa mara ya mwisho tulienda kwa kuonana na mamlaka kwa maana ya manispaa kujaribu kueleza mfumo huu, hasa hii swala la kodi, kwa sababu masoko yetu bado hayajaboreshwa. Leo mtu anapokuja kulipa kodi ya pango kwenye vibanda ambavyo vimejengwa na mfanyabiashara mwenyewe, kimsingi anakuwa na mzigo ambao unamuelemea. Ndio tukawaomba sasa manispaa, na hili ndio ombi letu, tunaendelea kuomba hivyo kwamba tuko tayari kulipa pango, lakini masoko yaboreshwe kwanza, yajengwe mabanda ya fremu za kudumu ili watu tulipe kodi kwenye majengo ambayo ni ya kudumu. Lakini sisi tuna vibanda vya mbao ambavyo vimejengwa na wafanya biashara wenyewe, lakini vijengo hivyo hivyo tunatakiwa tulipe kodi, majengo hivyo tulipe ushuru, majengo hayo hayo tulipe tena ushuru wa soko. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa kwetu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho Na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuchagua EATV.